Karibu katika chaneli yako pendwa ya Academician Media, chaneli ambayo huwa inakuletea mafundisho katika saikolojia, theolojia, ujasiriamali, afya pamoja na sanaa. Leo tunaendelea na sehemu yetu ya tano ya ndoa, sehemu ya tano, ndoa halisi sehemu ya tano, ndoa halisi sehemu ya tano. Nitoe tu ufafanuzi kidogo. Ilitokea itilafu kwenye sehemu ya tatu na ile sehemu ya nne ikapanda kama sehemu ya tatu. Sasa leo tutapita kidogo kuona kile kilichokuwa kinasemwa kwenye sehemu ya tatu kwa udogo wake, lakini baada ya hapo tutakwenda kuendelea kwenye sehemu ya tano. Twende sehemu ya nne. Tulipokomea ni pale ambapo nimenukuu andiko, tulikuwa tukipitia andiko ambalo lilikuwa linatoka Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 22 mpaka 32 hapo mpaka 32 ndipo hapo tulikuwa tumekomea. Kwa tunaanza mstari wa 22. Nitarudi kuupitia kwa haraka haraka ili tukaupitie pale ili tuweze kuwa na mwendelezo wa pale tulipokuwa tumekomea. Twende pamoja. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Kumbe wake wanapaswa kuwatii wake zao katika kila jambo, kama ambavyo kanisa linapaswa kumtii Kristo katika kila jambo. Kumtii Kristo katika kila jambo. Okay. Haya. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Mstari wa 33 huo. Sasa hapa Paulo anatuambia siri hii ni kubwa, ila yeye ananena habari ya Kristo na kanisa. Kwa kumbe kwa habari ya siri hiyo ananena habari ya Kristo na kanisa. Maandiko yanasema Kristo alilipenda kanisa akatoa uhai wake kwa ajili ya kanisa, ili ajipatie kanisa lisilo hila, lisilo mawaa, lililo takatifu. Kumbe hapa ndipo tunapata mfano wa kwamba uhai wa mke, thamani ya mke ni uhai wa mumewe. Thamani ya mke ni uhai wa mumewe, kwamba mwanaume anajitoa kwa ajili ya mkewe. Je, mwanaume unayenisikiliza, uko tayari kufa kwa ajili ya mkeo? Hiyo ndiyo thamani, yani uwe tayari kujitoa kwa ajili ya mkeo kwa kiwango hicho. Ndiyo thamani. Thamani ya mke ni uhai wa mumewe. Mwanaume anakufa ili mwanamke apatikane. Kwa kumuoa huyo mkeo na kukaa naye, manake unakiri kuwa huyo ndiye ambaye ulikufa kwa ajili yake. Utasema kivipi ninakufa? Nimesema kwenye sehemu zilizotangulia hapo nyuma. Ukisikia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na hata hiyo ambayo ni ya tatu, ambayo ni ya nne imepanda kama ya tatu, ukisikiliza pia utapata hii kwamba Adamu alikufa akazaliwa Eva, akapatikana Eva. Kwa maana ya Adamu alilala usingizi mzito. Wafao katika Bwana wamelala. Nimefafanua vizuri, utaona mfano ambao Yesu anawaambia yule mtoto wa akida ambaye alikuja akamwambia Yesu aende, mwanaye anaumwa nyumbani. Baadaye akamwambia usimsumbue mwalimu, mwanao amekwisha fariki. Akasema usifadhaike, twende, mwanao amelala. Akamwambia waombolezaji, mtoto amelala, msilie. Wakamcheka wakijua haelewi anachokisema. Lakini pia anaenda kwa Lazaro, anaambia wanafunzi wake Lazaro amelala. Wanafunzi wanamwambia kama amelala ni vizuri, ataamka.
Akawaambia wazi wazi kwamba Lazaro amekufa. Kwa hiyo kumbe kwa Mungu hakuna kifo, kuna kulala. Kwa hiyo tunaposema Adamu alilala usingizi mzito, maana yake ni sawa na mtu aliyekufa akapatikana Eva. Hivyo hivyo Kristo alilala siku tatu likapatikana kanisa. Kwa sababu kwa Mungu hakuna wanaokufa, wanalala. Wafu wafao katika Bwana wamelala. Kwa waliolala katika Bwana ni sawa na kusema wamekufa. Hivyo hivyo kwa aliyelala usingizi mzito katika Bwana ni kwamba, kifupi ni kwamba amekufa, ili kipatikane hicho ambacho kinapatikana baada ya yeye kuwa amelala usingizi mzito. Ibrahimu alikufa likapatikana taifa la Israel. Mungu anafanya agano na Ibrahimu kwa kupita kwenye zile sadaka zake kama mwenge, wakati wa Ibrahimu akiwa amelala usingizi mzito. Kwa hiyo taifa la Israel ni kama mke kwa Ibrahimu. Ibrahimu ndiye alikuwa kichwa cha taifa la Israel. Okay, sasa tuende pamoja. Tumesoma maandiko haya na kuyanukuu, ingawa tumeyapitia kwenye sehemu iliyotangulia. Tuliishia wakati napitia maandiko haya. Anasema siri hii ni kubwa, lakini mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Mstari wa 32, mstari muhimu sana, kwamba huku kote
Mtume Paulo anasema huku kote alikokuwa akiongea,
alikuwa anaongea habari ya Kristo na kanisa. Kumbe injili yote ni ndoa na ndoa ni injili.
Ukiifahamu ndoa vizuri, umeifahamu injili yote.
Injili yote ni ndoa. Mahusiano ya mtu na Mungu, mahusiano ya Kristo na kanisa ni kama mahusiano ya mke na mume, kwa maana Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili, kwa maana kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Kwa mahusiano ya kanisa na Kristo, yani mahusiano ya mtu na Mungu ni kama mahusiano ya ndoa. Ndoa inapovunjika, unapovunja ndoa ni sawa mahusiano ya mtu na Mungu yamevunjika. Nisikilize sasa,
twende pamoja. Kumbe injili yote
ni ndoa na ndoa ni injili. Unapoielewa ndoa, umeelewa mahusiano ya mtu na Mungu vizuri. Sasa mahusiano ya mtu na Mungu hayana talaka. Sasa Paulo anatuambia yeye alikuwa anaongelea habari ya Kristo na kanisa. Sasa angalia, twende taratibu, unisikilize hapa unielewe. Angalia, jamii tangu mtoto wa kike anazaliwa anaanza kuambiwa usimtegemee mwanaume, usimtegemee mwanaume. Wewe mwanaume sio wa kutegemea, soma upate kazi yako, wanaume watakuja tu. Wanaume hawaaminiki. Mwanaume na anakati anaolewa, anafika umri mkubwa, anaambiwa ukienda bila kitu mwanaume atakunyanyasa. Mwanaume hawezi kukuhudumia kwa kila kitu, usiwe golikipa. Jitahidi uwe na uwezo wa kujihudumia mwenyewe, usiende kuwa golikipa kwa mumeo. Naambia mwanaume asikubabaishe, jiamini. Mwanamke kujiamini bwana, mwanaume asikubabaishe. Uwe na kazi yako, uwe na pesa yako mwenyewe unaitafuta, unajimudu, mwanaume hawezi kukubabaisha. Ni lugha ambazo tumezizoea, na ndivyo jamii inamlea mtoto wa kike. Jamii inamlea mtoto wa kike kuwa mwanaume mwingine bila mtoto wa kike kujua, kwa sababu mtoto wa kike anapambana kumiliki pesa sio ili ajimudu. Anapambana kumiliki pesa ili yeye amuongoze mwanaume, amtawale mwanaume. Nimeeleza vizuri hapo kwenye sehemu zilizotangulia jinsi ambavyo mpango huu ulianza siku nyingi, mpango wa kishetani, mpango wa Lucifer ulivyoanzia kwa Farao. Tukasema Farao ni picha ya Lucifer na Israel ni picha ya kanisa. Kwa hiyo Farao anaua watoto wa kiume wa Israel, manake analitarget kanisa ili wawe wanawake wengi. Wanakuwa wanawake wengi ili ifanyeje? Ili wabaki utumwani wasiweze kujikomboa, kwa sababu wakiwa wengi wanaume, na sababu ya kuwaua kule Misri kwamba wasiwe wengi wanaume wakaweza kujikomboa. Lakini hiyo hiyo inakwenda mpaka kwa Herode. Herode anasimama vile vile katika picha ya Lucifer. Halafu Yesu ndio huyo Masihi anaenda kuua watoto wa kiume vile vile. Wanauawa watoto wa kiume kwa sababu linalengwa kanisa. Wanawindwa kanisa wasiwe na watoto wa kiume ili mwisho wa siku wawe rahisi kutawalika, ambayo sasa imekwenda mbali sasa hivi kama wale wakunga wa wakati wa Farao walivyokuwa wanaambiwa waue watoto wa kiume wanapozalisha. Sasa hivi imekwenda mbali, wameenda kuratibu kwenye viasilia vya kibiolojia kwamba zile mbegu za kiume za mwanaume zinazotungisha mtoto wa kiume ambazo kwa asili zinapaswa kuwa na spidi kubwa, sasa hivi wamechange, zimekuwa na spidi ndogo. Na zile mbegu za mtoto wa kike ambazo za mtoto wa kiume zinazotunga mtoto wa kike ambazo kiasili zinapaswa kuwa na spidi Ndogo, ila zinakaa muda mrefu. Sasa zina spidi kubwa. Ndio maana watoto wa kike sasa wanazaliwa wengi kuliko wa kiume. Lengo ni nini? Wanawake wakiwa wengi ni rahisi sana kuwatawala. Kwa sababu gani? Mwanamke wakiwa wengi, maamuzi yote duniani yatafanyika kidemokrasia kwa kupiga kura, na wao wanawake wako wengi, wakijipigia kura automatically mwanaume atatawaliwa. Mwanaume akitawaliwa ni mpango wa Lucifer pale alipogeuza kwamba kichwa cha Eva kikawa Lucifer, kwa sababu mwanamke asiyemwamini Mungu, mwanamke asiyemwamini Mungu, kichwa chake sio mwanaume, kichwa chake ni Lucifer. Pale Eva alivyosikiliza kwa Lucifer, kichwa cha Eva kikawa Lucifer. Adamu alipokuja kumsikiliza Eva, kichwa cha Adamu kikawa Eva. Kwa hiyo kikawa kichwa cha Adamu ni Eva na kichwa cha Eva ni Lucifer. Kwa hiyo wakawa wote chini ya miliki ya Lucifer. Unaona huo mtiririko? Kwa hiyo ndio hata leo mpango unaoendelea kuhakikisha mwanaume anatawaliwa. Kwa hata hizi nguvu sawa, tunasema haki sawa na nini na nini, ni vinamtoa mwanamke kwenye uhalisia, vinamtoa mwanamke kwenye mahali alipo na nguvu, vinampeleka mahali asipo na nguvu. Unamtoa mwanamke kwenye kiti cha umalikia, unampeleka kwenye kiti cha house girl, kuwa mhangaikaji, kuwa mchakarikaji badala ya kuwa malikia. Kwa hiyo hizi kampeni zinamtoa mwanamke kwenye umalikia, zinampeleka kwenye ukibarua, na yeye hajui, anaziunga mkono. Kwa sababu kama mwanaume sio mfalme, basi mwanamke sio malkia. Iko wazi. Ili malkia awepo, lazima mfalme awepo. Kwa hiyo mwanaume akikaa kwenye nafasi yake, automatically malkia yupo. Sasa twende. Jamii inamlea mtoto wa kike katika mazingira ambayo yanamfanya asimwamini mwanaume. Ana picha, mtoto wa kike anazaliwa, ana picha anavyokuwa, ana picha ya mwanaume mnyanyasaji. Nisikilize vizuri. Mtoto wa kike ana picha ya mwanaume mnyanyasaji. Ana picha ya mwanaume ambaye hawezi kumtunza katika kila kitu. Ndio maana inabidi mwanamke aanze kutafuta vikoba, awe na mbinu zake za kujitegemea, asimtegemee mumewe. Okay? Mwanamke ambaye anajua mwanaume haaminiki. Mwanamke anaingia, analelewa hivyo, anaingia kwenye ndoa akiwa anajua mwanaume haaminiki, mwanaume hawezi kumhudumia kwa kila kitu. Anajua wanaume ni wanyanyasaji, wana mfumo dume, ni unyanyasaji. Kwa mwanamke ana picha ya mwanaume mnyanyasaji. Mwanamke huyo, mwanamke hayuko tayari kumsikiliza mwanaume katika kila jambo, kwa sababu mwanaume ataongea ujinga. Mwanamke ana picha ya wanaume pia ni wajinga, hawapaswi kusikilizwa kwa kila jambo. Mwanamke amelelewa, anaingia kwenye ndoa, anajua mwanaume wake hawezi kumlinda. Hawezi kumlinda kwa akatosheleza, yani akamlinda, akasafeguard, akahakikisha usalama wake wa kihisia, usalama wa kiuchumi, usalama wa kijamii. Anaona mwanaume ana picha hiyo, mtoto wa kike alivyolelewa na jamii, kwamba mwanaume hawezi kukulinda kwa kila kitu, inabidi pia uwe unajilinda, na wewe unajikakamua. Unanielewa? Lakini mtoto wa kike huyo huyo analelewa katika mazingira ya kwamba mwanaume upaswi kumtii katika kila jambo kwa sababu haaminiki. Mwanaume anahitaji kuelekezwa cha kufanya. Yaani mtoto wa kike anaambiwa nenda kwa mumeo, uwe unamuelekeza na wewe bwana, mumeo anafanyaje? Uwe unamcontrol, uwe unamuelekeza. Wanaume hawa kama watoto wanataka kulelewa. Yaani mwanamke anaambiwa aende kwa mumewe akamfanye mumewe kuwa mwanae, akamlee. Mwanaume anatakiwa kulelewa, mwanaume ni wa kulea.
Ndivyo wanavyofundishwa,
ndivyo jamii imemlea. Kwa kama mwanaume anakuwa mtoto wa kulelewa, maana yake mwanamke anakuwa mama, maana yake mwanamke anakuwa na sauti kwenye huo mji, kwa sababu mwanaume sasa ni kama mtoto alelewe. Unaona hiyo picha ambayo mwanamke anapewa. Sasa jamii iliyomlea hivi mtoto wa kike aliyelelewa hivi, huyu mtoto wa kike aliyelelewa hivi ndio picha ya kanisa. Kanisa lina picha ya kwamba Kristo haaminiki. Watu wanaokoka wakiwa hawako tayari kumtii Kristo katika kila jambo. Yaani wanaokoka wanabaki na mbinu mbinu zao. Akisema kwa kupigwa kwake tulipona, anasema sisi hatujapona. Baba tunaomba uponyaji. Baba katika jina la Yesu tunatoa sadaka za uponyaji. Sisi ulivyopigwa hatukupona, tunatoa sadaka ili tupone, sadaka za kujikomboa. Anaposema alitukomboa kwa damu yake msalabani, anasema sisi haujatukomboa, tunatoa sadaka za ukombozi. Yani sadaka ya Yesu haijakomboa. Kanisa haliko tayari. Yani ndio mwanamke Picha ya mwanamke ndio picha ya kanisa leo exactly, kwamba kanisa ambalo haliko tayari kumtii Yesu katika kila jambo, kwa sababu ni mwanaume mnyanyasaji, ni mwanaume ambaye mpaka ulie sana ndo asikie, anafurahia maumivu ya mkewe. Kwa watu wako bize kufunga na kugaragara, kufunga siku 60 na kuomba, kugaragara na machozi mengi, ndio mwanaume awasikie. Mwanaume huyu hawezi kumtunza mkewe mpaka ugaregare sana, mpaka kuna lugha ya kusema, ukisema rika rababa ndio huyu mwanaume anasikia. Lugha zingine huyu mwanaume asikii, ni kiziwi. Si unaona picha ambayo kanisa linayo? Lina picha potofu juu ya Kristo. Yaani lina picha ya mwanaume, kwa sababu Kristo ni mume wa kanisa, ni kichwa, na kanisa ni mwili wake. Sasa kanisa lina picha hiyo kwamba Kristo haaminiki, huyu mwanaume yuko mbali mpaka tukamtafute milimani ndo anaweza akatusikia. Anaposema mimi niko ndani yenu, anasema siri kwenye Wakolosai 1:26-27, anasema siri iliyofichika tangu vizazi na vizazi, siri ambayo Mungu amependa kuwafunulia watakatifu wake, jinsi ulivyo utukufu wa hiyo siri, nayo si nyingine, Kristo ndani yenu utajiri, Kristo ndani yenu tumaini la utukufu. Anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 15, anaposema kwamba kila akirie kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu kaa ndani yake. Sisi tunasema hapana, Baba hayuko, Mungu hayuko ndani yetu. Huyu mwanaume ni muongo, hayuko ndani yetu. Lazima tufunge, tutafute uso wake. Kwa tunakwenda mlimani kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu ndani yetu hayuko, ni muongo. Tuna picha ya mume muongo ambaye amesema yuko ndani yetu, tukimwamini kumbe ndani yetu hayuko. Twende mlimani, twende kwenye makongamano kule, tukakae, tutafute uso wa Bwana, tutafute uso wa Bwana kwa sababu amejificha, hayupo. Kwa tuna picha ya mwanaume ambaye hawezi kumtosheleza mume wake katika kila jambo. Kwa hiyo mtu anaokoka anataka abaki na mbinu mbinu zake. Yesu hawezi kumlinda, lazima awe na mafuta ya kumlinda, lazima awe na chumvi ya kumlinda, lazima awe na hirizi fulani ya kumlinda. Awe na kitu fulani, awe na kitambaa cha bluu, awe na rozari fulani ambayo muda wote akivaa ile sasa ndo anajua kwamba hawezi kudhurika sasa. Kwa hiyo sio Mungu anamlinda, ila alichovaa, hirizi aliyovaa ndo inamlinda. Maandiko yanasema mnalindwa na nguvu za Mungu katika Kristo Yesu. Kanisa haliko tayari kukubali hilo. Kanisa linalindwa na nguvu za upako ulio kwenye chumvi na mafuta na udongo na vitambaa na rozari na vitu vingine. Ndio kanisa linataka, linalindwa na hizo nguvu. Kwa haliko tayari kukubali. Kwa hiyo picha ambayo mwanamke anayo ndio picha ambayo kanisa linayo vile vile. Maana Paulo anasema mimi sineni habari, mimi anasema siri hii ni kubwa, lakini mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kumbe habari ya ndoa ni habari ya Kristo na kanisa vile vile. Si unanipata? Sasa angalia kanisa hili ambalo linasema linamwamini Mungu, linamwamini Kristo, ndio kanisa linalompinga Kristo, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Anasema kwa kupigwa kwangu mlipona. Tena Petro anapokuja kunukuu anasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Adhabu ya mauti yetu, adhabu ya udhaifu wetu ulikuwa juu ya mwili wake, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kanisa linasema Baba, hatukupona ulivyopigwa, tunaomba tupone sasa. Anasema ndani yake unakaa utimilifu wote, kwa jinsi utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Kwenye Wakolosai 2:7, Wakolosai 2:9 anasema ndani yake yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Sisi tunasema ndani yake Yesu kuna upungufu, hakuna utimilifu. Yaani unasema humu ndani ya Yesu niko lakini sioni afya. Baba naomba afya. Humu ndani ya Yesu niko lakini sioni utajiri. Baba naomba utajiri. Lakini niko ndani ya Yesu. Ila umesema utimilifu wote wa Mungu unakaa humu, lakini humu mimi sionimo utajiri. Baba naomba utajiri. Yaani tumekuwa watu wa kufikiri kwamba ndani ya Yesu kuna udhaifu, kuna upungufu, kuna shida. Na huo huo mtazamo ndio mtazamo ulio kwenye ndoa. Huko mtazamo huo ndio ambako huko mtaani hiyo jamii ndio imezalisha mapadri, imezalisha wachungaji, imezalisha maaskofu, imezalisha walimu. Hao ndio wanakwenda kufundisha kuwa mwanamke hapaswi kuingia kwenye ndoa akiwa anaenda kumtumainia mumewe. Kama ambavyo wao wachungaji hawaingii kwenye hawaokoki wakiwa tayari kumtumainia Yesu katika kila jambo. Sasa nasi kwa ufafanuzi huu naomba kwenye sehemu hii tukomee hapa, tukutane sehemu inayofuata, sehemu ya 6, tukajadili tena ndoa kwa undani, changamoto za ndoa, nini vyanzo vya msongo wa mawazo kwenye ndoa na vitu vingine tuendelee, lakini tukiwa tunavihusanisha Na mahusiano ya Kristo na kanisa. Asante sana, tukutane sehemu inayofuata. Hii ni sehemu ya 5, twende sehemu ya 6.